Karne hii mambo yamebadilika sana. Da, sijui ndo zile siku za mwisho zimewadia. Binadamu amekuwa zaidi ya kiumbe hatari duniani. Kuna muda moyo wangu unajiuliza na akili yangu inatafakari. Hiyo siku ya hukumu, huyo shetani kuna watu watawakana kutokana na matendo yao mabaya ambayo waliwahi kuyafanya. Mfuatiliaji wetu wa Anwaary TV, usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali kwa wakati. Leo nitamzungumzia kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu alimuumba kwa ajili moja tu ya kuja kumwabudu na kumtumikia yeye pekee. Na mwanamke yeyote akijihisi ni mjamzito, basi huwa na matumaini makubwa zaidi na kiumbe alichokibeba tumboni mwake. Lo, angejua ni nini anakileta duniani, bora hata angetoa kwa ajili ya kuokoa maelfu ya watu wasio na hatia. Huyo ndiyo binadamu. Wazee wetu walisema mengi, mfadhili mbuzi binadamu ana maudhi. Tenda wema uende zako, na usiamini kila anayekuonyesha tabasamu, hujui ni nini anakisema ukimgeuzia mgongo. Hili ni swali la kujiuliza. Je, unamwamini nani zaidi kwenye ulimwengu tuliopo? Binadamu waliojaa leo ni wale ambao wanajificha kwenye kimvuli cha watu wetu wa karibu na wakijifanya wanatusapoti kwa kila jambo, kumbe ndio wanaotuombea mabaya na kutamani kutuona tuko chini tukilia na kusaga meno. Binadamu leo amejivika umungu mtu kwamba hawezi kukusaidia bila kumsujudia. Binadamu leo anafikia hatua ya kutoa uhai wa binadamu mwenzake. Du, Mwenyezi Mungu atusamehe sana sisi waja wake. Imefikia hatua hata ndugu yako wa damu unaogopa kumwambia matatizo yako. Tuko tayari kuteseka pekee na kuficha aibu zetu kuliko kuwaambia ndugu zetu. Leo wazazi wetu wanapambana kwa ajili ya vizazi vyao wapate hata kile kidogo kinachowastahili, ila siku akifumba macho binadamu hujitokeza na kuchukua hata kile kidogo ambacho kinaweza kuwa nuru kwa sisi watoto. Leo na kesho tutamkimbilia nani tukiwa na changamoto? Kwa sababu kila mtu sasa amekuwa na moyo wa kutu. Lo, kama ni kweli hizi ni nyakati za mwisho, Mwenyezi Mungu atustiri sana sisi waja wake, ambao hata ndugu yako wa tumbo moja akifanikiwa roho yako inakunja. Asante kwa kuendelea kufuatilia Anwaary TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye mitandao yote ya kijamii. Na mimi ni Rahma Bilali.